Bwana Yesu, tunakuja mbele zako Bwana, tumekwenda kinyume na wewe mfalme amani, tunaomba tusamehe, tunaomba Mungu turehemu, tunaomba Mungu tusafishe, tutakase Kristo mfalme amani. Tunapoanza ibada hii tukaanze na wewe, tunapoendelea tukaendelee na wewe, tukiwa safi mbele zako. Hivyo Mungu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye rehema. Tunalika nguvu zako Bwana, kila mmoja mmoja Yesu ambaye yuko njiani, Mungu naomba walinde, watetee Bwana, hata uweze kufika mahala hapo kwa ajili ya kuungana nasi pamoja, ili kwamba tuweze kuendelea pamoja sote kama ambavyo Bwana imekubalika mbele zako. Tunaalika nguvu zako, neema yako ikatufunike, nguvu zako zikatufunike. Asante Yesu kwa sababu Mungu wetu mwaminifu utakwenda kunyosha mkono wako na utatusaidia. Achilia neema yako, achilia nguvu zako. Tunalibariki jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini Yesu umesikia, na Bwana wetu Yesu Kristo utaenda kutenda na kuonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumsifu Mungu. Ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Uwe karibu nasi. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, katuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Neno lako ni mkate, neno lako ni chakula. Tunaomba Bwana utusemeshe. Tuko tayari kusikia na kupokea neno lako la uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, mbariki mtumishi wako anaposimama, kamtumie kama upendavyo. Yesu, tuko tayari kupokea neno lako. Tufundishe, tuelekeze, kutukemea na kuturudi kama watoto wapendwao. Na kushukuru Mungu kwa kutatenda hivyo. Kwa Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. Amen.
Amen. Basi niombe tu leo, hamna jua, tuseme kwamba tunatafuta upepo fulani, tusogee basi tukae viti vya mbele, darasa likae kwa muonekano mzuri. Leo hatuna joto kwamba tuna joto kali sana, labda ukibaki shemasi tutakaa vizuri zaidi. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametupa neema na kibali. Tuliomba jana tupate mvua, lakini baridi sasa naye inatupiga. Maana duniani hakuna kizuri. Tukilia hiki kikija kibaya tena. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kutupa neema na mamlaka ili tuzidi kueleweshana katika maneno ya Mungu. Tuna maneno ya Mungu ya kusema kama wewe unavyojitolea kufanya kazi ya Mungu, unavyojitolea kupambana na huduma Mungu aliyekupa, unavyojitolea kutumika kwa nguvu zako zote, hata ulitendaka dhambi siku zilizopita, ukawa naoga, ukawa na mashaka, kweli nimesamehewa. Lakini ukizidi namna unavyozidi kumtumikia Mungu, Mungu anazidi kukukubali na kukupa kibali, Mungu anazidi kukuhifadhi na kuvuta dhambi zako. Hakuna mtu alishatenda dhambi kubwa kama vile za Paulo, lakini kwa sababu alikuja kujitolea akatafuta Mungu kwa bidii na Mungu akampa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunafungua neno la Mungu tukisoma hivi vitabu vyenyewe viko hapa vinavyohusu maombi, Kitabu cha Wafilipi 1, inakuwa saa vile watu walikuwa pamoja na mimi. 1:3 mpaka mstari wa 6. 1:3 mpaka mstari wa 6. Nani anasoma?
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 6.
Anasema nini?
Neno la Mungu linasema, namshukuru Mungu Mungu wangu kila niwakumbukapo. Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo Paulo anaongea na kanisa la Filipi. Kanisa la Filipi ni kanisa la matendo. Kanisa la Wafilipi lilifanya mambo mengi, limekuwa kanisa nzuri. Paulo anasema hivi, na nilikuwa nimeandaa hili neno hapa hapa. Siku nilifika huko nikaanza omba, sikugusa hivi vitabu. Muda huu nikasema hapa kuna maneno yenye tunapoomba tunasoma. Nikamsogelea huyu nikamwambia hayo maneno yako wapi, maombi ya leo na vesi za leo. Lakini nilikuwa nimesikia usome hii 1:3 kuhusu namna Paulo alisema hivi, ninapowaombea, ninapoomba, nakumbuka ushirika wenu wa kuieneza Injili. Niliwaambia hivi, hakuna kazi ya Mungu inaweza kaenda bila pesa. Mnapoona pesa zinaenda huku na huku zinafanya kazi. Mnapoona mnachanga michango haiishii Bunda, inavuka mpaka mainji na mainji kusaidia kupeleka Injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapoleta zaka, mnapoleta sadaka, yote vyote vinaenda huko kwenye makao makuu. Hawa wanagawa kidogo tu. Ni kama watu wanashindwa kuelewa ukweli. Anasema niwakumbukapo wakati napoomba, nakumbuka ushirika wenu wa kuieneza nini? Injili. Kanisa inapaswa kujua kama sisi si kanisa hizi za mtu, kanisa la mtu, si ni kanisa iko na misingi mirefu. Tunachokijua si kanisa kwa kuingia na kutoka kama mchicha kwa kuku. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Twende baba soma.
Naendelea mstari wa 5. Tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi.
Tangu siku ile ya kwanza mliponipokea mkawa mnanishika mkono mpaka hivi leo ninakumbuka. Acha nikwambie, ukishaona mtu anakunja mkono hataki kutoa, utakuwa masikini. Haujui mbinguni kuna watu watapokea taji. Anaambiwa uliokoa mtu, naye anakuambia mimi sijaokoa mtu. Ulienda na ubiri, sikwenda na ubiri. Kuna injili nyingine, mimi hapa nasimama naenda ubiri, lakini kuna mtu anasema nakutumia nauli. Huyo tumeenda naye moja kwa moja kuhubiri. Niokoe wawili, nihimize watatu, zile pesa zake alizonipa nikafika hapa, huyo mtu uko ndani. Ndio kitu kanisa hatujui. Unapofanya kazi ya Mungu kwa mtu yoyote, wa kazi ya Mungu ya injili ya Bwana, unahubiri na huyo mtu. Kama alihimiza mtu akatumisha mtu, una zawadi katika wewe Uliotuma pesa zako. Ndio maana Paulo anasema mlifanya vizuri watu wa Wafilipi, mlieneza injili pamoja nao. Kawaliondoka, kawalikuwa nao kuhubiri, walituma mchango, Paulo akalipa nauli, akafika panapohitajika kufika na injili kaendelea. Ndio kanisa likiwa na uvivu kutoa. Kanisa ukiongoza kanisa la watu waliologwa watoe. Maana wewe mchungaji, wewe ni unakufia tu milimani. Wewe ni wakukufa tu, unaongoza watu wasiojielewa. Mungu atusamehe. Tunapaswa kujua mshirika ajue kutengeneza, ajue kutoa. Hiyo ndio mshirika mzuri. Endelea kusoma baba, inasema nini?
Mstari wa 6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Ndiyo. Anasema neno na mimi ninaloliamini ndilo hili. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeanzisha hii kazi ndani yenu mpaka ataimaliza, na kazi mlioianzisha muendelee kuifanya mpaka siku ya Kristo. Roho Mtakatifu anayekusukuma kutoa, hata wengine wasitoe, endelea kuifanya mpaka siku Yesu atachukua kanisa. Hata watu wasitoe, we usiangalie watu. Mbingu ni ya mtu mmoja, mbingu si ya watu wawili. Naweza ni kama na wewe sisikii kutoa, lakini wewe ukajisikia, usiniangalie, wewe fanya, kwa sababu unafanya kwa matakwa yako, haufanye kwa huyu. Kuna vitu vitatu, viwili, vinne vinatembeza injili inasonga mbele. Maki kitu cha kwanza ni kumtumikia Mungu ukatubu. Ukitubu anakuambia anzisha sasa kuitumikia mbingu. Unaanza kuimba, unaanza kuomba, unaanza na kutoa. Maki umeshatubu, unaanza kutumikia sasa ile mbingu uliotubu ili ukaione. Biblia inasema sasa wenye nguvu ndio watafanya nini? Watauteka ufalme wa wapi? Wa mbingu. Wenye nguvu, hapana watu wa kulala. Maki mbingu tunaitumikia ili tuipate sisi. Mimi nakuwa narudi kwa hili swali baba alimuuliza huyu akamuuliza Yesu. Bwana, nifanye je? Niurithi ufalme wa mbinguni? Nifanye nini nikaone na mimi ufalme wa mbinguni? Huyu baba alikuwa anajiuliza ajue ufalme wa mbinguni ni nini. Akamwambia hivi, unazijua amri? Ndio. Usiibe, usizini, najua. Usiue, najua. Utii baba mzazi wako, waheshimu baba na mama, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Akasema vyote navijua. Biblia inatuambia Yesu akamtazama, akamhurumia, akamwambia umepungukiwa sasa kitu hiki, kwa sababu vyote umetimiza, dhambi hautendi na kila kitu unafanya, lakini kitu kimoja ndio unapungukiwa nacho. Kama utataka kuona ufalme wa mbinguni, kuna baki kitu kimoja. Sasa hili neno ndio lina Wakristo hawalijui na wachungaji wanaliacha juu ya kuogopa washirika. Mtu anaimba sana lakini hatoaji hata ingia mbinguni. Mtu ametubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hana dhambi kabisa, ni mtakatifu, hautaingia mbinguni juu hautoi. Anamwambia umepungukiwa sasa na kitu kimoja. Nenda uze ulivyo navyo, ukatoe zaka, ukatoe sadaka, ukagawie wa masikini na wajane, kisha njoo ufanye je? Unifuate. Hili neno wahubiri, watumishi, mulikazie watu, msipake watu mafuta. Hakuna washirika wenu kwenye wataenda, hakuna Mungu atakayefungua kama hawajui kumtolea Mungu. Wanapotoa wale wanasema tunatoa wachungaji wale. Sasa kama wewe unatoa wachungaji, hutaki wachungaji wako wale, toa kisha umshushe Mungu mbinguni, mwambie kula chakula changu. Sasa hutaki wachungaji wale. Sasa toa umwambie Mungu ashuke aje ale. Hakuna siku tutamuona Mungu aje achukue chakula chetu ale. Hakuna siku. Uweke na hiyo kichwani. Tutasoma vitabu viwili hapa. Katika Kitabu cha Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, utanitafutia Wagalatia. Wewe kwanza hapo baba utafute Matendo ya Mitume. Utasoma 11 mstari wa 25 mpaka mwisho. Aha, baba naye atanisomea hiki kitabu cha Wagalatia. Utanisomea Wagalatia 6. Utakuja kunisomea Wagalatia 6. Utasoma mstari wake wa kwanza, kisha unaruka mstari wa 4 na mstari wa 5. Karibu kwanza utusomee wewe.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 25 na kuendelea.
Sura 15 ndio hiyo.
Sura 15
Aya 11 mstari Aya, sawa.
wa 25.
Biblia inasemaje?
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Akaenda kumtafuta Sauli, ndio alikuwa anaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumwona,
Alipokwisha kumuona akasema,
akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Paulo akakaa hapo, akaenda wakamleta, wakamweka kwao, akakaa mwaka mzima akiwafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Wakristo wa kwanza hapo Antiokia ndio kwenye kulianzia kuitwa Wakristo. Ukristo ulianzia wapi? Antiokia. Ndio jina la Ukristo ikaanzia Antiokia. Muda Paulo anafundisha mwaka mzima, watu wakajiita Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Ukristo likaenea sasa ulimwenguni mzima, lakini ilianzia Antiokia. Na jina la Ukristo, namna walimpokea yule mtu wa Mungu, wakamweka pale, matendo yao yakawa mazuri, wakaitwa Wakristo. Wanapokuangalia na mwenendo wako na hali yako, wanasema hawa ni watu wa Kristo. Hawa ni Wakristo. Ni watu wa Kristo. Yesu anaitwa Kristo. Sasa ni watu wa Kristo, hawa ni Wakristo. Kwa sababu mwenendo ulibadilika, tabia zikabadilika, towaji ukawa vizuri, manguo akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali ikawa nzuri, wakaitwa Wakristo. Ndio neno la Ukristo lilianzia Antiokia. Aha, twende.
Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia.
Ndiyo.
Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio.
Je.
Na wale wanafunzi, kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa, wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kanisa linaloendelea linapaswa kuwa na manabii. Kanisa linaloendelea linapaswa kuwa na nini? Na manabii. Huyu nabii akaona yatakayotokea, akaambia watu, akatabiri siku zijazo njaa itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanye je? Walio Antiokia wakaanza tafuta pesa, tafuta chakula, wakatumia watu walio wapi? Walikuwa wapi watu waliotumia chakula?
Uyahudi.
Wakatumiwa Uyahudi. Hilo ndilo neno la Mungu. Wakristo wa zamani, si wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Wakristo wote wa kale walichanga, walitoa kuliko hata sisi. Sikia kwanza, wanamchukua kwanza Paulo, wanakaa naye mwaka mzima, wanamlisha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana katika utoaji Paulo anauzungumza sana. Kuna kwenye alifika akasema, nani aliyewaloga? Mbona nilikaa na ninyi hata kwenye jicho langu mlikuwa mnataka na uchafu mnatoka juu ya magonjwa, mlikuwa mnataka muurambe tu, lakini mmechanganyikiwa na manabii za uongo. Na kweli manabii za uongo wanachanganya watu, wanakuambia usitoe, ukitoa wachungaji watakula. Usitoe, Yesu alishajitoa msalabani. Sasa hiyo ndio chanzo. Bwana Yesu atusamehe.
Amen.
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 Soma babangu. Ndio mwisho wa hiyo.
Bado mstari mmoja. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli.
Wakafanya hivyo, wakatuma kwa wazee Barnaba na Sauli, ndio anaitwa Paulo, wakamwambia tufikishie msaada wetu. Kanisa letu la VPC si kanisa la ministry, ni kanisa limeinuliwa katika misingi ya kiroho kutokana na uzoefu wa kanisa, iko kwa umbali. Wewe unapotoa hii sadaka yako ndogo hapa, hii sadaka ndogo unaitoa inafika mpaka kwa wamasikini. Unanielewa? Amen. Inafika wapi? Hivi viti vya mbele mbona viko wazi? Tunakaa hapa mbele, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujali, Mungu anatupenda. Tutembee na Biblia na watu wa kale. Wakristo wa sasa wakiona michango kanisa wanahama. Wewe hujaokoka, wewe ni mpagani tu. Wakisikia ujenzi wanakata kamba, wewe ni mpagani. Ujenzi kisha unakuja na miguu mirefu mirefu, unakuja kuingia. Mungu atuhurumie. Maisha kujengea sasa wewe bosi sasa, kaka shefu, kakubwa kamoja hivi kaje kakae kwenye akakujenga. Unajiloga umasikini, pambana pamoja na wengine. Baba, unaweza kunisomea ile mic baba umeiweka wapi? Tusomee baba.
Tasoma.
Soma baba.
Halo.
Soma.
Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Yeah.
Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Soma.
Mchukuliane 4. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kama mtu akighadhabika juu anamwambia atoe. Mnaelewana? Unaghadhabika kwa nini? Biblia inasema apandacho mtu, tuko tunakurejesha usije ukaghadhabika juu ya sadaka. Tunakurejesha. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna neno la mwisho limebaki katika hiyo maneno, baba mrudishie maji. Apandacho mtu ndo atavuna. Wanasema apandaye haba atavuna haba. Ndio kuna
Sema kwamba lakini nilikuwa mgonjwa, nakuja kutoa shukrani. Ama tuna sadaka hapa ya shukrani.
Ndio.
Sadaka ya shukrani ni kwa ajili tu ya wachungaji ambayo wao itawekwa tu kule kwamba wachungaji kama ni mchungaji niseme, kwa sababu nimesema kwa wingi hapa tuna wachungaji wawili.
Ndio.
Hii ni shukrani kwa ajili tu ya ataichukua mchungaji kwa ajili ya kutumia. Ile ambayo inatakiwa kwenda taifa ni ile ambayo kanisa ama taifa imetoa utaratibu kwamba hii iende huku, lakini sio yote na yenyewe inakuwa inakatwa, hii inaenda huku na asilimia fulani, baadaye nyingine inabaki kwa ajili ya wachungaji na vifaa.
Imetoa. Amen. Hapo umejibu vizuri, lakini nikwambie makanisa zote, hasa sisi kanisa ya kwetu tunaombeaka wagonjwa. Sisi waimbaji wakileta mbuzi tunaipeleka wapi? Tunaipeleka kwenye baraza. Mchungaji anatuambia tumieni hiyo mbuzi. Sisi tulitaabika kuombea mgonjwa, mnatuletea. Tunawaambia hapana, tushapata mbili, mkule na nyinyi hiyo moja, asema asante. Lakini ikiwa moja kuleni. Hiyo kitu ndio nataka mjue, msitaabike. Na hiyo kitu kinaangalia wazee na walimu, shukurani. Hiyo mtu anakuja hapa lete milioni ni ya hapa, haiko ya kwenda kwenye karatasi, haiko ya kuandikwa kwenye vitabu. Nitakupa majibu, nitakupa utaongea. Shukurani, tunaona hizi shukurani zote wanatoa hapa. Hazikuwa kwanza za kwenda huko, zinaweza zikaandikwa tunatumiaka hivi. Juu kila kitu kinatumia kanisa, kanisa inabidi andike. Hii tulitumia hivi, hii tunatumia hii michango kwa wachungaji, inaandikwa. Lakini mtu anaumwa humu. Baba alikuwa safari, ule alikuwa mzazi akazaa mtoto, anasimama na shukuru Mungu, nimepona. Nini ile shukurani hii wanao nani? Haiko ya kwenda kwa hizi pesa zenu, mnaua wale watumishi. Mnawaua. Ile ni shukurani ya Jumapili, watoke humo waende wanagawana, waende nyumbani, waanze kutumia. Wasifikishe wiki waanze lia njaa. Hiyo ndio kweli. Nyinyi ndio mnaamka mnataka muue watumishi waanze kulaumu hao. Angalia namna Mungu alikuwa anakasirikia mvua. Kaambia watu jana tuombe msamaha, wakaanza angalia tu mzaha. Si ndio ile Mungu anaanza kuruhusu mvua. Mungu anakasirikiaka sana watumishi wa Mungu wakilala njaa. Na hakuna siku watakwambia hao watumishi. Hakuna siku askofu atasema. Mimi nitakuwa nasema kwa sababu ni kanisa langu. Mimi sitawaogopa. Mwe muvimbe, mseme, nitakuwa naongea tu. Amen. Sisi katika injili tunaongeaka ukweli, watu wanatuona kama tuko hivyo. Naona mikono miwili, hiyo mikono ndawaachia mtaongea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilifika maeneo moja Mwanza, nikahubiri kanisani. Nikaanza kuzunguka kwa yale matawi ya ile kanisa za Mwanza. Mama mmoja akaniambia, kwa nini Mama Rachel wao usuki? Kwa nini Mama Rachel wao kitambara ukihubiri kiko kichwani? Nikamwambia utaratibu. Nikamwambia Biblia mwanamke anapaswa afunge kitambaa kichwani. Mimi ni mtumishi najielewa. Sasa kakimbilia kwa mchungaji. Unaona mnashindwa kutufundisha ukweli. Angalia Rachel yeye. Yeye mkikao wanakaa nani watu wote wa Mwanza, tuseme machungaji, Askofu Batenzi na wengine, anawauliza huyu mama anapohubiri huko kwenye amepita kuna udhaifu? Huyo baba akakuta ameweka kidole juu. Ndio, amefundisha watu kuweka vitambara, kufunga vitambara kichwani. Nakwambia watu wasio wanafunga uzazi, kwa sababu Mungu aliniambia anayefunga uzazi analingana na mchawi kuacha kanisa. Akaniambia ndio nauliza mmoja mmoja, wewe wangekufungia tumboni usizaliwa leo ungekuwa unafanya kazi ya Bwana. Sasa nikasema na hilo jambo. Ule baba akaanza sema vile mbele ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akauliza washirikaji, Rachel amepita hapa, aseme mpaka umebarikiwa mpaka leo watu wanakuhitaji. Anauliza mwenyewe, kisha kaja akaweka kwa yule baba. Kwa maneno yote huyu mama ameshuhudia na ushuhuda wake. Maana wewe ulibanana tu na ile ulikuwa watu wafunge vitambara kichwani. Maana hakuna neema, hakuna vizuri lenye uliona lenye alihubiri.
Yesu asifiwe. Nilitaka tu nirudi, ni fundisho lako ni zuri na linafaa sana kwa namna utaratibu wa kimungu unavyotaka, lakini kwa sababu tuko chini ya mwamvuli wa kanisa la FPCT, lenyewe linataka kila kitu kiandikwe na kitolewe taarifa kwamba kimefanyika.
Ndio baba. Ndio. Sawa. Mpe ule nenda ujibu. Tuko na wewe, hatuachani. Hata mzee wa kanisa naye atanisaidia kujibu. Twende.
Asante. Yesu apewe sifa. Ni kweli kabisa jinsi unavyofundisha mtumishi wa Mungu. Tuseme tu kabisa kwenye hili eneo la sadaka ya kushukuru ni kama ni kamkandamizo fulani hivi kutokana na mfumo yamkini wa juu. Lakini kwa kawaida ukifuatilia kabisa sadaka ya kumshukuru Mungu, hii ndio marupurupu ya watumishi wa Bwana. Mfano sasa, kama hivi vikuku vimeletwa hapo, sasa kuku ndio iji ishikiliwe mpaka inapelekwa kwenda kutunzwa, itafutiwe soko.
Ndio.
Hiyo ni mboga kwa watumishi. Nafikiri kinacholeta shida hiyo yote na sijui ni mfumo. Haya, sasa tulione hili jambo vizuri kabisa jinsi lilivyo. Mfano, mtumishi wa Mungu ameombea mtu, alikuwa kwenye wakati mgumu, akaenda kulalama kwake. Mtumishi wa Mungu, angalia hili. Mtumishi wa Mungu akajipinda, akamwombea. Yule mtu akaenda kweli, Mungu akamtokea. Ujue alivyoombewa na yule mtumishi, kadhalika hivyo hivyo ndivyo atashikilia shukurani yake. Na sometime akaipata hiyo shukurani, akaona hata Jumapili kuileta hapa madhabahuni ni mbali, akakimbia nayo mpaka akaenda kwa mtumishi wa Mungu nyumbani. Atakapofika pale, mtumishi wa Mungu, uliniombea, Mungu ametokeza, hebu shukurani yangu hii hapa. Hiyo shukurani mbona isipelekwe nyumbani? Mtu ameenda kumshukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu alijipinda kweli, Mungu ametokea. Mbona hiyo shukurani huwa hailetwagi hapa? Si mtumishi wa Mungu anasema Mungu jina la Bwana libarikiwe, ni Mungu ndiye ametenda, hii haujaileta kwa ajili yangu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ile shukurani mtumishi wa Mungu anatumia. Sasa kwa nini nyingine inapokuwa, au ni kwa sababu inapokuwa imetolewa hapo madhabahuni ndio ina? Yaani kwa kweli, kwa ujumla ni kwamba mimi nafikiri kama ni utaratibu ufanywe tu hivyo vishukurani shukurani hivyo. Hayo ndio marupurupu ya watumishi wa Bwana. Umetoka hapa, hayo wagawana na wao. Kwa kweli kwenye maisha ambayo watumishi wa Mungu wanaishi, jamani, ni hatari kubwa. Nafikiri hata jambo kama hili hata wazee wetu wa kanisa na wao waliangalia kwamba jamani, hili inakuweje? Hao watumishi hao ni wa kuangalia kwenye hasa vishukurani hivi, hata Makongo vinaenda. Mimi nafikiri hili kwa ujumla litazamwe. Unachokizungumza ni kweli kabisa, shukurani inapaswa watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaposema utaratibu wa kanisa, ninyi ndio mnakosea utaratibu. Hakuna maaskofu anakuambia ubebe na kuku yenyewe wanaleta uende ukauze. Hiyo mimi sijakubaliana na hiyo. Sijakubaliana na hiyo. Shukurani ilikuja, ilikuwa huko, ilitumika kanisani, ilitumika kwenye mission. Shukurani ilikuja, mtu alishukuru kanisani, ikaandikwa, watumishi wa kanisani walitumia. Hiyo ndio ukweli. Hivi vyote na sisi tunavyo. Na kuna wengine wachungaji Kristina nishafika kwenye bako, nishahubiri kwao. Shukurani wanapatia wachungaji wa pale. Acha sasa tuseme hapa. Ninyi nitakuja kuachia mchungaji mtumishi wa Mungu. Ninyi mko hapa, si ndio? Si mnajua kama shukurani wanatumia? Mnajua? Wangapi wenyewe hawajui kama shukurani inaenda huko? Mweke mkono juu. Wenyewe wanajua kama shukurani inaenda nayo inaenda kwenye makao makuu, wanagawanya huko. Mtie mkono juu. Tunamuona tu huyu na huyu. Wewe usiweke, ni wewe wawili unajua. Nauliza washirika. Washirika nakuta tu mama mmoja, huyo ndio anajua. Kama shukurani tunapoleta hapa hawatumii, wanaweka kwenye bajeti mpaka
Zinawekwa kwenye mfumo uliopangwa, lakini kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku haviendi.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua, lakini ni wale wakatibu wako pale ndio wanapaswa kunijibu vizuri. Mimi hapo ninachokitetea ni madhabahu na Bwana. Na tuliongea juzi tukasema madhabahu si haya, madhabahu ni haya, si ndio? Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.